Labda mama, leo kitu gani kikubwa ambacho kimekusukuma kuja kutembea leo? Maana tushafahamu kwamba unakuja kila ile tarehe ambayo marehemu Steven Kanumba aliweza kufariki, lakini leo tumekuona tofauti kidogo, tarehe 1 ya mwezi wa 10.
Hapana, ni kwa vile mimi huwa napenda hata baada ya miezi mitatu minne nije kutembelea makaburi hapa, kumtembelea Steven Charles Kanumba na kumtembelea Seth Bosco. Kwa hiyo siwezi kusema eti mpaka ile tarehe 4 tarehe 7 mwezi wa 4 ifike ndo nije hapa. Wakati wowote, muda wowote nikipata nafasi huwa nafika hapa.
Okay. Pengine na kitu gani kikubwa ambacho labda kimekusukuma leo?
Leo nimekuja hapa, nilivyosema nakuja hapa, mwanangu, mwanamuziki wangu, mtoto wangu akasema, mama, naomba tuongozane wote tukasafishe wote kaburi la kaka. Basi ni kama kuweka maombi, kuweka nini, na tukiwa pale wakiwepo waandishi wa habari, basi usione vibaya kunitambulisha hapo hapo. Nikamwambia ni jambo la heri, na yeye alikuwa msanii na wewe ni msanii, ni jambo la heri. Ni kwa vile wamezoea ile siku ya tarehe 7. Kwa hiyo hizi siku zingine huwezi kuambia watu, huo ni utashi wako.
Okay, pengine mama, wakati unakuja hapa niliona umeanza kwa Bosco pale na hakuanza kwa Steven. Na tunafahamu Steven ndo mkubwa, anaanza Steve anafuatia Bosco. Pengine tungeanza tuone kwamba ungeanza kwa Steve kwenda kwa Bosco, au ulianza kwa Bosco kufuata kwa Steve.
Iye wa kwenda kwa mkubwa au mdogo, sidhani kama ni sababu, ila niliona nianze kwa Seth Bosco nimalizie huku. Nisipofika kwa Seth ataona nimembagua, na nisipofika kwa Kanumba ataona nimembagua, na wote ni watoto wangu. Kwa hiyo kuanza kwa huyu wala huyu haina tatizo. Kesho naweza kuja nikaanza kwa Kanumba nikamalizia kwa Seth.
Okay, pengine mama, watoto zako waliacha alama kubwa sana, hasa Steven Kanumba kwenye hii industry, na alama inaendelea kukumbukwa kila siku. Na tunafahamu historia alifanya katika makubwa, na leo umeingia katika uigizaji, unaenda kumwenzi labda. Kwa hivi sasa labda unaenda kumwenzi vipi mwana kupitia filamu ambazo unaziigiza labda wewe?
Kwanza kama nilivyowaambia, kuna documentary yake inaandaliwa. Pili, katika kumwenzi nikaamua na mimi kuingia kwenye fani ya kuigiza ili niendelee kumwenzi. Manake unajua unapokaa idle nyumbani nini unakuwa na mawazo sana. Lakini ni vyema unapoondoka ukaenda ukachanganyika na wenzio, mkacheka, mkafurahi, maisha yanakwenda.
Okay.
Mama, ulikuwa mwigizaji before au baada ya kutokea Steven Charles Kanumba ameondoka na umekuja Dar es Salaam ndo ulipenda kuwa mwigizaji au uliwahi kuwa mwigizaji kabla?
Na Dar es Salaam nimekuja muda mrefu ila watu hawakujua.
Yes.
Na kuigiza, nimeanza kuigiza nikiwa sekondari, nikiwa form 2 mpaka form 4. Na tulikuwa mimi nakumbuka mchezo ulionipandisha ulikuwa mchezo unaitwa wa Everyman, novel ya Obi Okonkwo. Nilikuwa kama mke wa Everyman.
Okay. Mama, tunafahamu kila mtoto anakuwa ana kile kipawa chake, labda vile vitu ambavyo alikuwa anavifanya ambavyo mara kwa mara kama mzazi ukikaa unakuwa unavikumbuka. Tuanze kwa Seth na Steven Kanumba, unapokaa mara kwa mara ni kitu gani ambacho unavikumbuka kutoka kwao, kwa watoto zako, na unawish kwamba da, kama isingekuwepo hivi basi ningeendelea kuenjoy hivi vitu kutoka kwa wanangu?
Yaani kwa mfano kama kwa Kanumba alikuwa anapenda kupiga gitaa. Hilo gitaa mpaka leo niko nalo. Alafu Steven Charles Kanumba, yani alikuwa mtoto wa kiume lakini alikuwa rafiki yangu sana. Kwangu alikuwa ni kama kila kitu, alikuwa ananitania, tunaongea, tunapanga, tunajadiliana. Sasa ule ucheshi wake yani unaniumiza sana.
Na kwa Seth Bosco?
Seth hakuwa mtundu sana sana kama Kanumba. Lakini naye alikuwa na mambo yake ambayo nikikaa na yamisi.
Okay.
Kuna mambo ukikaa ndani, Seth alikuwa anapenda kupika. Tunacheka kweli, naambia Seth, wewe utaoa kweli? Yaani
Okay. Mama, hapo hapo nakumbuka kipindi cha msiba kulikuwa kuna vile vitu vimetokea kwamba Marehemu Steve alikuwa na mtoto hivi na hivi hivi na hivi vile hivi. Ulifuatiliaga vile vitu?
mtoto wa
Yaani kuna watu walijitokeza kwamba alikuwa na mtoto na marehemu na nini, Marehemu Steven Kanumba, ulifuatilia vile vitu kwa wale watu ambao waliweza kujitokeza kwa kipindi kile?
marehemu ule ulikuwa uongo. Kanumba singeweza kuzaa mtoto nje mpaka anafikisha miaka 5 au 8 kabla sijamjua. Na ndio maana ile ilikuwa sasa hivi ndio watu wanasema kiki. Watu walikuwa wanatafuta kiki. Alafu watu wengine waliposikia natoka Bukoba wakaona huyu bogus.
Lakini hawakujua kama mimi nilikuwa naishi Dar es Salaam na nilikuwa nakaa na Kanumba na shule nimeenda.
Nimemwambia kwa sababu mwenyewe pia alikuwa hayupo kidogo nyumbani. Akaniambia kwamba anarudi jana. Baada ya kufika akasema kwamba jiandae, tunaenda kufanya nini? Tunaenda kule kwenye kaburi kwa ajili ya kusafisha na vitu vingine. So kipindi cha nyuma nilishamsumbua nikamwambia Bi Mkubwa twende na mimi tukasafishe safishe, lakini ikawa mambo mengi hivi, mara yupo kazini, mara yupo huku. Kwa hiyo kumwambia kuja kusafisha sio lengo baya au jambo ni baya. Nilipenda mimi pia nije tuweze kufanya utaratibu wa kusafisha na vitu vingine. Ya, kwa hiyo
Lakini kuna kitu gani ambacho kilikusukuma kuja makaburini na kufanya usafi?
kitu ambacho kimenisukuma kuja kuweza kufanya usafi ni kwa sababu tu kuwa unajua tuna sisi familia, unaona bana. Kwa hiyo ina maana kitu kama hiki sisi tunacho, unaona, tunakuwa tunakumbuka mara kwa mara. Kwa hiyo unapokumbuka unatamani kwenda hiyo sehemu, basi tu ukafanya usafi, unaona bana. Kwa hiyo hicho kitu kinanikuta tu mara kwa mara, nakumbuka kwamba niende, lakini naona tu kuja peke yangu kama vile haitakuwa vyema sana. Kwa hiyo nikaona tu kama nimwambie na bi mkubwa tuweze kuja. Yeah, yaani mimi napenda hata kama iwe kila siku tu tunakuja kusafisha kwa sababu napenda iwe hivyo, pasikae tofauti tofauti na vyama.
Okay, pengine unapokaa na mama na kuhadisia labda mihangaiko yote ya marehemu Steve Kanumba alikuwa anapambana, kitu gani kikubwa ambacho unajifunza sana kutoka kwake, historia ya maisha yake?
Kwa kweli bi mkubwa kanifundisha vitu vingi sana, hasa sasa vya kisanaa. Kanifundisha kuishi na watu, kanifundisha jinsi usikate tamaa katika sanaa, kwa sababu watu wengi, hata pia bro mwenyewe alikuwa anakatishwa tamaa na watu wengi sana, unaona bana. Lakini bi mkubwa akawa ananipa yale maneno ambayo alikuwa anamwambia yeye, akawa anarudisha kwangu mimi na kunipa moyo ili kusudi na mimi nisije nikakata tamaa nikaacha muziki.
Mama amekukuta katika hatua ya chini sana katika mziki wako, na hisi ile alivyokubrand katika kubrand kwako, yani umeona mafanikio gani au umefikia hatua gani ya mafanikio?
Kusemea mafanikio kwa kweli sisi tunapambana kifamilia, mimi napambana na mamangu, unaona bana. Tunahitaji tu kwamba tuweze kupata kitu kikubwa katika sanaa yangu. Hatuna mtu wa kuwekeza sisi. Sisi tupo kifamilia, tunapambana wenyewe. Kwa hiyo tukizungumzia mafanikio, mafanikio yatakuja tu na mimi hivyo usiku.
Mange Kimambi alikuposti kwenye Instagram yake, labda mnafahamiana vipi na Mange Kimambi?
Naomba nikujibu kuhusu Mange Kimambi, yani sijui nisemeje, yani mtu anatokea kumpenda mtu kutokana na historia anavyoiona, kutokana na mwenendo anavyoona. Mimi Mange Kimambi amekuwa akinisupport sana. Sasa alivyoona nimeposti ile, na akamposti huyu. Hakumposti kusema anamjua huyu, aliposti kwa ajili yangu mimi. Na mimi nilifurahi sana, nikamjibu kuona anamsupport kijana wetu.